Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na pia ni mratibu tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Na waalika Waislamu wote katika kilele cha tuzo hizi za kimataifa za Qur'ani tukufu, ikiwa ni mwaka wa 29 toka kuanzishwa kwa, katika siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Shime watukufu wa Islam, tuhudhurie katika tunzo hizi ili tuienzi Qur'ani tukufu, kwani Qur'ani ni amani, Qur'ani ni ustawi wa jamii.
الله نزل أحسن
Ukumbi wa Diamond Jubilee. Tuna mengi ya kufahamu kuhusiana na tuzo hizo, na ndio maana tuko na mashehe hapa wawili kama ambavyo naweza kuwaona. Kushoto kwangu yupo Sheikh Ali Asa na kulia kwangu yupo Sheikh jina Sheikh Said Matembe. Naam, hawa ni wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizi za kimataifa za Qur'an tukufu ambazo zimeandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania. Tuna mengi ya kufahamu kama nilivyotangulia kukueleza kuhusiana na tuzo hizi. Kwa hiyo tutafahamu, lakini pia tunao washiriki ambao watakuwa ni washiriki wa tuzo hizi kutoka mataifa mbalimbali. Tunao leo na inshallah tutapata wasa ya kuweza kushiriki nao pia katika kipindi hiki cha kuweza kuzungumzia tuzo hizi, na tutasikia pia mambo kadhaa kutoka kwao wao kama washiriki. Lakini kwa kwanza tuzungumzie tuzo zenyewe, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema niko na watu wa kamati ya maandalizi, wajumbe wa kamati ya maandalizi. Tuanze na Sheikh Said. Tunazungumzia tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu. Kwa miaka kadhaa, kwa sababu najua tuzo zina umri mrefu, tutakuja kuzungumza tufahamu kuhusiana na hilo, lakini nataka kufahamu jambo moja. Naona zinatamkwa kama tuzo za kimataifa. Hebu nifafanulie kidogo hii tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu, sura ambayo ipo na ambayo tumeizoea mara nyingi, tumeizoea katika sura ya kimashindano ya Qur'an tukufu. Sasa hivi naona inatamkwa sana kama tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu. Mtazamaji ambaye leo ndiyo kwanza anasikia sentence hii anatakiwa afahamu nini kichwani kwake? Ni zipi tuzo hizi? Kwa nini ni tuzo na si mashindano? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikianza na swali lako kwamba tuzo ni neno ambalo au ni neno linalokusanya maana kubwa au vitu vingi.
Naam.
Zamani ilikuwa tunatumia mashindano kama mashindano, ilikuwa ni mashindano tu. Lakini tunaposema tuzo tunakuwa na program nyingi ambazo zinafanyika katika kipindi hichi au ndani ya mambo yetu haya ambayo tunayaandaa. Kwa hiyo tuzo, kuna zawadi ambazo zinakuwa kuna tuzo ambazo zinaandaliwa kama kuwapongeza wale watumishi wa Qur'ani, wale waliotoa michango yao katika Qur'ani, wale waliofanya mambo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba Qur'ani inaenda mbele.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana tumeziita tuzo za kimataifa za Qur'ani kwa sababu ndani yake kunapatikana vitu vingi. Kwa hiyo miongoni mwayo ni hayo mashindano ya Qur'ani, lakini pia kuna tuzo kwa wale watumishi wa Qur'ani, lakini pia kuna tuzo kwa wale ambao waliotoa michango yao katika kuhakikisha kwamba Qur'ani inaenda mbele. Kwa hiyo tuzo maana yake ni kwa sababu tunafanya mambo mengi. Tunafanya mambo mengi, wanaharakati mbalimbali wa Qur'ani ambao tunatambua michango yao, walifanya nini, tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba Qur'ani inaenda mbele. Kwa hiyo tunatumia hivyo kwa sababu ya mambo kama haya yanayopatikana ndani ya tuzo hizi. Hayapatikani mashindano tu peke yake, bali yanapatikana mambo mengi katika tuzo hizi.
Sawa, Sheikh Matembe, hapo hapo zinatajwa kama tuzo za kimataifa tuzo za kimataifa za Qur'an. Hii sentensi tu inathibitisha kuwa ni jambo ambalo linahusisha mataifa mbalimbali. Labda kwa ujumla, kwa mtu ambaye anatazama ili aweze kufahamu ni mataifa mangapi yanashiriki katika tuzo hizi za kimataifa za Qur'an.
Katika tuzo hizi mara nyingi yani mataifa mbalimbali yanashiriki. Kama mwaka huu yani kuna mataifa kama 31 ambayo tayari yalishiriki katika mambo kama haya. Lakini pia yani haya mataifa kama 31 yameshiriki katika Qur'ani, katika upande wa mashindano ya Qur'ani, lakini pia huwa kuna tuzo kama kuwazawadia pia watu wa kimataifa. Labda inaweza katoka zawadi bwana, labda mtu fulani, labda mwanaharakati fulani katika nchi labda ya Uturuki au labda Marekani au nchi gani ambayo ni mwanaharakati wa Qur'ani, pia huwa tunawaandalia tuzo zao, tunawazawadia. Na au kunakuwa na wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, kwa hiyo wanashiriki katika jambo letu hili. Kwa hiyo takriban mataifa kwa mwaka huu, nikizungumza kwa mwaka huu, ni kama mataifa 31 ambayo
Mataifa 31 kwa mwaka huu ambayo yameshiriki. Labda kwa mukhtasari unaweza kututajia labda mataifa kadhaa tu, kwa sababu 31 ni mengi, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini naam, ndio.
yameshiriki. Kuna Marekani, kuna UK, Uingereza, kuna Malaysia, tuna wawakilishi kutoka kama Afrika hapa kuna Sudani, unaona. Kwa hiyo na mataifa mbalimbali. Ukienda kama mataifa ya Asia kuna kama nchi za Sri Lanka, kuna India. Kwa hiyo tuna wawakilishi mbalimbali au katika mataifa mbalimbali.
Sawa sawa. Sheikh Ali Asa, wewe ukiwa ni miongoni pia mwa mjumbe wa kamati ya maandalizi, nataka kwa haraka haraka, muda wetu kidogo leo sio rafiki sana, kwa haraka haraka tuweze kufahamu tu, Sheikh ametaja nchi 31, mataifa 31 yanashiriki katika tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu. Mchakato mzima wa kuwapata hawa washiriki kutoka katika kila taifa ulikuwa kuwaje mpaka hapa ambapo tunafikia tuna mataifa 31 yanayoshiriki kwenye tuzo hizi?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mchakato wa kupata nchi hizi, jumuiya yetu ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ni jumuiya ambayo inashirikiana na jumuiya ama taasisi nyingine za nchi mbalimbali ambazo nazo zinasimamia ama kuendesha harakati za kusomesha na kuhifadhisha Qur'ani tukufu.
Ndio.
Hivyo inapokuwa sasa tunafanya maandalizi, basi kuna mawasiliano maalum kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo muhusika wa masala ya kimataifa, mawasiliano na uhusiano wa kimataifa katika jumuiya, anakuwa na jukumu la kufanya mawasiliano na taasisi za nchi mbalimbali ili kuweza kupata wale washiriki ambao tunao. Hivyo kwa mwaka huu tulifanya hivyo takriban miezi mitatu minne nyuma, na wakatuletea majina ya wale washiriki. Bila shaka ukipewa nafasi ya kuiwakilisha nchi kwamba tunahitajika tuletee mtu mmoja kutoka katika nchi yako, labda huwezi ukaamua tunenda wewe, lazima kutakuwa na mchakato wa kufanya mpaka upate yule ambaye ni besti ende akawakilishe nchi. Pia baada ya hapo wakishatuletea sisi, hasa tuliofanya mwaka huu kutokana na mazingira haya ya COVID-19, kutokana na ukuaji wa teknolojia, tuliamua kwamba tufanye michujo kuhakiki wale wasomaji ambao tumeletewa kwa njia ya online. Kwa tulikuwa na michujo kadha mara kadha ya hatua kwanza, hatua ya pili, mpaka nusu fainali. Umeona bwana, mpaka tumepata sasa mataifa kadhaa ambayo hayo ndiyo tutashiriki nayo siku ya kesho.
Sawa sawa. Kwa mataifa nje umetuelezea namna ambavyo mchakato umefanyika. Turudi kwa hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an hapa ndio nyumbani. Mchakato wa kumpata au kuwapata wawakilishi wa kuiwakilisha nchi ya Tanzania wenyewe ulikaaje? Nilipata kusikia Dodoma kulikuwa na mashindano, na yale yanahusiana vipi na mashindano ambayo kesho au tuzo ambazo kesho tutakwenda kuzifanya inshallah?
Mchakato wa kumpata mwakilishi wa Tanzania, jumuiya huwa ina watendaji wake. Wale watendaji huwa wanatumwa kupita katika mikoa yote ya Tanzania, ikiwa kwa lengo la kuboresha na kushauri namna gani hizi harakati ziendeshwe kitaaluma. Halafu baada ya hapo sasa huwa wakawapata wale washiriki kutoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Wakishapatikana wale, huwa kunakuwa na mashindano ya kanda. Umeona bwana, eh?
Baada ya kupata washiriki kutoka kanda, tunakuwa na fainali ya kitaifa ambayo imefanyika mwaka huu Dodoma tarehe 24.
Dodoma. Na
Pale sasa ndipo ambapo tunapata mwakilishi wa Tanzania ambaye pale huwa kuna zawadi zake kwa kushinda mashindano ya kitaifa.
wa Tanzania. Okay. Ya kitaifa kwa ndani.
Kwa mfano mwaka huu ameshinda Ustadhi Shaweji, yeye amezawadiwa nyumba yenye vyumba 4, sitting room, dining room, nyumba ya kisasa ipo katika mkoa wa Pwani.
Mashallah.
Huyu huyu ndiye ambaye atabeba bendera ya Tanzania kwenda kuiwakilisha Tanzania katika tuzo ya kimataifa.
Taiwa. Katika sawa sawa. Shukran sana Sheikh Ali Asa kwa maelezo yako hayo mazuri.
Asante sana.
Muda wetu kidogo unakimbia, na kama tulivyotangulia kusema mtazamaji wa Africa TV kuwa washiriki ambao watakuwa ni washiriki kesho katika hizo tuzo za Qur'ani, tuzo za kimataifa za Qur'ani wapo, tunao hapa. Kwa hiyo tutaweza pia kupata fursa ya kuweza kuwaona, lakini pia kuwafahamu kwa mukhtasari mmoja mmoja na kuweza pia kusikia. Hao ni washiriki wanaokwenda kushiriki katika tuzo za kimataifa za Qur'an. Jambo kubwa hapa ni Qur'an, na kama nilivyotangulia kusema kuwa kipindi chenyewe bado ni Jifunze Qur'an kile kile. Kwa hiyo jambo la Qur'an tumeliweka katika kipindi cha Jifunze Qur'an. Kwa hiyo ni kuahidi pia utapata fursa ya kuweza kusikia Qur'an kutoka kwa hawa washiriki ambao watakwenda kushiriki kesho katika tuzo za kimataifa za Qur'an. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwenye awamu ya pili na tutakuwa pia na washiriki ambao watakwenda kushiriki kesho. Shukran sana. Endelea kubaki nasi, tutarejea muda si mrefu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na pia ni mratibu wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Na waalika Waislamu wote katika kilele cha tuzo hizi za kimataifa za Qur'ani tukufu, ikiwa ni mwaka wa 29 toka kuanzishwa kwake, katika siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Shime watukufu wa Islam, tuhudhurie katika tunzo hizi ili tuienzi Qur'ani tukufu, kwani Qur'ani ni amani, Qur'ani ni ustawi wa jamii.
Mtazamaji wa Africa TV, karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea. Ni kipindi ni Jifunze Qur'an, lakini katika namna kama ambavyo nimetangulia kukueleza, namna ya kitofauti, na tayari nilikuahidi baada ya kurejea kutoka mapumziko tutakuwa nao baadhi ya washiriki ambao kesho watakuwa ni miongoni mwa washiriki watakaoshiriki tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu. Tayari tunao na tunao washiriki kutoka nchi nne hapa, au washiriki wanaowakilisha mataifa manne. Leo tutapata fursa ya kuzungumza na washiriki kutoka katika mataifa 8. Tutapata fursa ya kuzungumza na washiriki kutoka katika mataifa 8. Kwa awamu ya kwanza tunao washiriki kutoka katika mataifa manne, tutazungumza nao, tutawapa fursa. Kwanza ningependa kutoa fursa kwa mwenyeji, mshiriki mwenyeji katika kundi hili la wanne wa kwanza. Mshiriki wetu mwenyeji ni kutoka Zanzibar. Kwa hiyo ndiye ambaye tungeanza naye, mshiriki wetu mwenyeji kutoka Zanzibar. Karibu sana. Jitambulishe, unaitwa nani kwanza?
Jina langu Rashid Hemed Rashid kutokea Zanzibar.
Sawa sawa. Rashid, kwanza wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapata niseme favor ya kwamba mashindano haya au tuzo hizi za kimataifa za Qur'an zinafanyika ukiwa nyumbani. Wewe Dar es Salaam hapa ni kama nyumbani. Kwanza unajisikiaje kwa hilo, lakini pia umejiandaje?
Alhamdulillah, najisikia vizuri kwa sababu nimepata mapokezi ambayo ya kinyumbani, mapokezi mazuri alhamdulillah, kujisikia faraja kwamba niko sawa sawa na watu wa Zanzibar, lakini kumbe niko katika mji mwingine kabisa.
Sawa sawa, basi kwa dakika moja tuweze kukusikia ukisoma Qur'an japo kwa dakika moja, alafu tutaendelea na washiriki wengine. Tafadhali.
Alhamdulillah, nijieleze kwa muhtasari mwingine. Mimi nimehifadhi Qur'ani pamoja na nambari zake zote,
Mashaallah.
kiasi kwamba unaweza kuniambia tusomee aya fulani katika sura fulani, Kwa kipindi cha sekundi 5, basi mimi nitakusomea.
Basi
Aidha wewe utasoma, nitakwambia mimi aya hiyo ni aya fulani katika sura fulani.
kwa vile tunao mashekhe hapa, shekhe, basi unaweza ukamtajia aya fulani katika sura fulani kwa ufupi hivyo, kwa dakika akatusomea. Naam. Aya, msahafu hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusomee aya ya 65 surati Nisa.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ahsanta, amepatia.
Haya. Na mtazamaji wa Africa TV, nilikueleza awali, hii bado ni Jifunze Quran Tukufu, lakini leo itakuwa ni katika namna ya kipekee sana. Sheikh Ali naona alitikisa kichwa baada ya mshiriki huyo kutoka Zanzibar kuweza kutoa maelezo kidogo kuhusiana na namna yake ya kuhifadhi Quran. Shukran sana Sheikh, kila, kila la kheri kwa kesho. Naomba umpe maiki wa kulia kwako.
Asante.
Huyu ni mshiriki kutoka nchi gani? Kutoka Yemen, anazungumza Kiarabu bila shaka. Basi utatafsiri Sheikh. Kwanza aweze kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani?
Ibda bitarif ismaka wa
الاسم محمد عبدو أحمد قاسم من الجمهورية اليمنية.
Sawa sawa. Anajisikiaje kuja Tanzania na kuiwakilisha taifa lake au kuliwakilisha taifa lake la Yemen?
kaifa tara tanzania wa kaifa tahisu yani fi hadhihi almusabaqa.
Tanzania ما شاء الله مدينة جميلة جدا، وهي مسابقة تعنى بأهل القرآن، وهم يهتمون بنا اهتماما بالغا، جزاهم الله خير الجزاء عن الإسلام والمسلمين.
Na amejiandaaje kwa mashindano ya kesho, na anaona ana uwezo wa kuibuka kidedea?
Huwa yasaluka kaifa alistidad بكرة fi musabaqati bukra, kaifa istidaduk wa kaifa yani anta satafuz? Aywa, naam.
الحمد لله رب العالمين، أنا مستعد لهذه المسابقة، وأسأل من الله عز وجل أن يرزقني فيها المركز الأول بإذن الله.
Naam, iqra ma tayassara min alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Hai, shukran. Na sasa tuhamie mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mshiriki, tumeweza kusikia kutoka kwa mshiriki kutoka Zanzibar, lakini pia mshiriki kutoka Yemen. Na sasa tunahamia katika upande wa kulia and let's go direct to USA. Assalamu alaikum. First of all, may you please introduce yourself, your name and your country.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Wais Abdi Duale, and I'm from the United States of America.
How do you feel to represent your country to this Holy Quran Award?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulina al-Kareem, sallallahu alayhi wasallam. It's a very big honor, alhamdulillah. And I hope to achieve the first place award, inshallah ta'ala, bit-tawfiq wa-sadad.
Yeah. Inshallah. And how do you see the other nominees, your fellow? I know that you have spent some time together. How do you see them? Do you see any challenge from any country?
Alhamdulillah, all of us, we came here for one reason, and that was to compete. And that is why the ayah in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala tells us, وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. So everyone has a goal. Inshallah, everyone will reach that goal.
Okay, now let me welcome you to recite even a single ayah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Mashaallah. Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo nimetangulia kusema na ninaendelea kusisitiza kuwa hii ni Jifunze Quran Tukufu katika namna ya kipekee. Tunaendelea kuwasikiliza washiriki kutoka katika mataifa mbalimbali ambao kesho insha Allah watashiriki katika tuzo za kimataifa za Quran tukufu zilizoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tanzania. Huyo ambaye umetoka kumsikiliza sasa hivi ni mshiriki kutoka taifa la USA, na moja kwa moja tunaendelea kusikiliza washiriki wengine, na tunaye mshiriki kutoka Sudan. Tunaye mshiriki kutoka Sudan, ya Zuri ya Taib. Shekhe, tuendelee. Kwanza angejitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani?
بسم الله والحمد والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم ما بعد. اسمي المقداد نور الله آدم عبد القادر من دولة السودان.
Sawa sawa. Kwanza anajisikiaje pia kama ambavyo wengine wameweza kutueleza, anajisikiaje kuiwakilisha nchi yake katika tuzo hizi?
والله ما أشعر بها إلا أنها هي بلدي الثاني إن شاء الله، يعني ما شاء الله من حفاوة الناس وطيبتهم ومعشرهم. فالشعب التنزاني دائما يعني متصف بالصفات الحميدة.
Kwa faida ya watazamaji anasemaje Sheikh?
Sema anajisikia faraja, lakini pia yani kwa sifa ya Tanzania ni watu ambao ni watu wema, ni watu watukufu, mashallah, ni watu ambao ni watu wazuri.
Okay, sawa sawa. Na Wasudani watarajie nini kutoka kwake? Anaweza karudi na ile zawadi nono kabisa nyumbani?
أيوة، السودانيون ماذا يعني في السودان يعني ماذا يعني في مسابقة، في هذه المسابقة يعني ماذا يعني
مسابقة جائزة تنزانيا الدولية تعني لنا أشياء كثيرة جدا جدا، فهي حافز لكل حافظ، فتديهم دافع معنوي كبير جدا جدا لحفظ القرآن الكريم.
Naam, qiraa ma tayassara min al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم.
Naam. Mtazamaji wa Africa TV, hao ni washiriki wanne, na hii ni sehemu tu ya mengi makubwa na mazuri ambayo yatapatikanwa kesho tarehe 2 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo ndio itakuwa tuzo za kimataifa za Quran tukufu, ambapo sisi Africa TV utaweza kuungana nasi. Tutakuwa mubashara kabisa kuanzia 1 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya tuzo hizi za kimataifa za Quran tukufu. Na hawa ni baadhi. Kwa sasa tutapata mapumziko, alafu tutaingiza washiriki wanne wengine wa mwisho, kama ambavyo nilitangulia kukuahidi kuwa kwa hapa tutaweza kuzungumza moja kwa moja na washiriki 8 watakaoshiriki kesho, lakini ili kuwafahamu wengine wengi na mengi zaidi, utawajibika kufanya moja kati ya mawili haya, ama kufanya jitihada binafsi za kuhakikisha unahudhuria katika tuzo hizi za kimataifa za Quran pale Diamond Jubilee kuanzia 1 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana, au kama uko nje ya Dar es Salaam au una udhuru wowote wa kufanya ushindwe kuhudhuria, basi Ni vyema kuhakikisha unajiunga na kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2, lakini kama utakuwa katika mizunguko ya nje, pia kupitia simu yako ya mkononi tutakuwa mubashara kupitia ukurasa wa Facebook wa Africa TV2 ambao unakwenda kwa jina la Africa TV2. Kwa sasa mapumziko mafupi, alafu tutajiunga na washiriki wengine wanne kutoka mataifa mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na pia ni mratibu wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Na waalika Waislamu wote katika kilele cha tuzo hizi za kimataifa za Qur'ani tukufu, ikiwa ni mwaka wa 29 toka kuanzishwa kwake, katika siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Shime watukufu wa Islam, tuhudhurie katika tunzo hizi ili tuienzi Qur'ani tukufu, kwani Qur'ani ni amani, Qur'ani ni ustawi wa jamii.
Rejea tena mtazamaji wa Africa TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Jifunze Quran Tukufu. Tulitangulia kabisa kuitambulisha ya kuwa iko katika namna ya kipekee. Kikubwa ambacho tunakizungumza zaidi leo katika Jifunze Quran Tukufu, tunazungumza kuhusiana na tuzo za kimataifa za Quran Tukufu ambazo ziko chini ya uandalizi wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tukufu Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Uthman Ali Kaporo. Mimi naitwa Rajab Msami, niko na Sheikh Ali Asa pamoja na Sheikh Said Matembe, sivyo? Ambao hawa wao ni wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizi za kimataifa. Tayari tumekwisha kujiunga na awamu ya pili ya washiriki wa tuzo hizi ambayo ni mataifa mengine manne, na tutakwenda kuyafahamu ni mataifa gani. Ni kusihi uendelee kukaa mbele ya runinga yako ili uweze kufahamu zaidi. Na mara zote huwa tunapenda kutoa nafasi ya upendeleo kwa wenyeji, na katika kundi hili pia tunaye mwenyeji ambaye yeye ndiye mshiriki au mwakilishi wa taifa la Tanzania kwenye upande wa Tanzania bara. Mwanzoni tulikuwa na mshiriki kutoka Zanzibar na sasa hivi tunaye mshiriki kutoka Tanzania bara. Ni vizuri kuanza naye. Kaka, kamata kipaza sauti. Kwanza kabisa tungependa kufahamu majina yako, tambulisha watazamaji waweze kufahamu majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdallah Uthman Shaweji.
Abdallah Uthman Shaweji, unajisikiaje kuiwakilisha Tanzania? Na bila shaka wewe ndiye mshindi ambaye ulijishindia nyumba katika mashindano yaliyofanyika Dodoma. Kwanza hongera sana, lakini pili tufahamishe unajisikiaje kuiwakilisha Tanzania kama nchi, lakini tusi kuiwakilisha, unaiwakilisha nchi yako ukiwa ndani ya hiyo nchi.
Asante sana. Kwa kweli najisikia vizuri, lakini licha ya kujisikia vizuri na najisikia proud kwamba Watanzania wameniamini kwamba naweza kuiwakilisha Tanzania, huku tukimwomba Allah kwamba kila linalo hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo najisikia vizuri sana na naahidi kwa uwezo wa Allah nitafanya vizuri biidhnillah.
Inshallah Allah kujalie uweze kutimiza hiyo ahadi ambayo umeiahidi.
Amin, amin.
Basi kwa ufupi utusomee kidogo Quran ili tuweze kupata picha ya kitakachokuwa kesho.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ndiye anaiwakilisha Tanzania bara, ambayo mimi na wewe ambaye Mtanzania unayenitazama au unaifuatilia Jifunze Quran Tukufu ya leo, basi mwakilishi anayetuwakilisha ndiye huyo ambaye tumetoka kumsikiliza. Na sasa turudi katika wawakilishi wa mataifa mengine tuweze pia kuzungumza nao ili tuone nao wamejiandaje na wanajisikiaje kuwakilisha mataifa yao. Kwa kwanza tunaanza na Sheikh, you're from which country? South Africa. Tunazungumza na mwakilishi kutoka nchi ya Afrika Kusini. How do you feel to represent your country?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, I feel very, very honored. It's a very big opportunity, and it's a very big opportunity, and I'm trying to make the best of it, inshallah.
Can you please lift up the mic? Inshallah, inshallah. So you're trying to say that you will win.
No, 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 I did not say that. I'm trying to make the best of it, inshallah.
You don't want to promise it.
Best of the trip and the best of the experience, inshallah.
Inshallah, you've spent some time with the other nominees. How do you see them? Do you see any challenges from any country?
Yeah, Rabbana, I don't even know what to say. Wallahi, they all have voices of Jannah. Alhamdulillah.
Okay, let's hear you recite some.
So,
Your name, please. Sorry, we didn't hear your name.
Ihsan Basri. Ihsan Basri.
Ihsan. Okay, let's hear you recite.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mshiriki kutoka Afrika Kusini na ndiye ambaye tumeweza kumsikiliza. Hizi ni sehemu tu, ni kwa ufupi sana, na tumependa kufanya hivi ili uweze kupata picha ya kile ambacho kitakwenda kutokea kesho inshallah. Na sasa tunasogea kwa mshiriki mwingine, ni mshiriki kutoka Rwanda. Unazungumza Kiswahili kiasi?
Nazungumza Kiswahili kiasi.
Aya, vizuri, tuzungumze hicho hicho Kiswahili. Kwanza unaitwa nani tukufahamu kwa majina yako?
Naitwa Dushimimana Saidi.
Dushimimana.
Dushimimana Saidi.
Aya, Dushimimana Said.
Na
Sawa sawa. Ongeza sauti kidogo Dushimimana ili uweze kusikika vizuri. Unajisikiaje kuiwakilisha nchi yako ya Rwanda katika mashindano haya ya kimataifa ya Qur'an?
najisikia vizuri sana na ni fahari kubwa kuwakilisha yani nchi yako katika mashindano makubwa kama haya. Ni neema kubwa sana.
Sawa.
Naishukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, kama ambavyo wewe mwenyewe umeweza kukiri kuwa ni mashindano makubwa kama haya na unajisikia vizuri. Maandalizi yako yakoje katika mashindano makubwa kama haya?
Maandalizi yangu yani ninafanya murajaa na najiandaa vizuri ili inshallah niweze kufaulu kesho inshallah.
Sawa sawa. Kwa bahati nzuri Africa TV inapatikana vizuri zaidi Rwanda. Kuna Rwanda ambao wanakufuatilia sasa hivi. Una kipi cha kueleza kuhusiana na mashindano ya kesho? Unawaahidi nini?
Cha kuwaeleza ni kuwa waniombee dua na watuombee dua sisi wote, Allah aturahisishie na atupatie kufaulu inshallah sisi wote. Allah atafanya chenye alipanga inshallah.
Inshallah. Shukran sana. Mtazamaji, huyo ni mshiriki kutoka Rwanda. Ni miongoni mwa washiriki ambao wako ndani ya huu ukanda wa Afrika Mashariki. Haya, karibu uweze kusoma kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.
Huyo ndiye mshiriki kutoka Rwanda, na sasa tunakwenda kwa mshiriki ambaye ndiye atakuwa mshiriki wa mwisho katika hawa ambao leo tumebahatika kuweza kuzungumza nao moja kwa moja mubashara hapa katika studio za Africa TV2. Naye ni mshiriki kutoka Uturuki. Mshiriki kutoka Uturuki. Sheikh Ali, hapa nitaomba uwe mkalimani. Sawa. Haya. Kwa hiyo kwanza tungependa kufahamu majina yake, lakini kutokana na muonekano ingekuwa vizuri pia tufahamu na umri wake, kwa sababu anaonekana katika washiriki wote ambao tumezungumza nao hapa, anaonekana kwa umri yeye ndiye mdogo kuliko wote. Kwa hiyo tungependa kufahamu majina yake, lakini umri wake.
Afwan, nuridu an na'rifa isma almutasabiq ma umri, kam umruhu wa ma ismuhu.
اسمه
Istamil hadha.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salaam.
متسابق اسمه إسحاق مرمر، دولة تركيا، عمر 14.
Mashaallah. Mshiriki kutoka Uturuki anaitwa Ishaqa. Umri wake ni miaka 14 na amehifadhi msahafu mzima. Bismillah masha Allah.
Masha.
Bismillah masha Allah. Mumkin yaqra lana shay'an min alquran ma tayassar.
ممكن. Yusuf şöyle sen bir iki sayfasını oku bize. Mikrofonu alın. Tamam, oku istediğini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم.
Masha. Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mshiriki kutoka taifa la Uturuki, na kama ambavyo umeweza kusikia ni kijana mdogo kabisa, miaka 14 na amehifadhi msahafu mzima. Sio jambo dogo. Na labda swali moja kwa nyinyi kutoka kamati ya maandalizi, tunaye mshiriki mdogo zaidi kuzidi umri huu? Unaweza ukachukua maiki, chukua maiki shari. Tuna mshiriki mwingine yoyote ambaye anawakilisha taifa jingine lolote ambaye kesho tutakuwa naye insha Allah, ambaye ana umri mdogo zaidi kuliko mshiriki kutoka Uturuki?
Tuna mshiriki kutoka Uganda, naye pia umri wake ni miaka 13.
Ndio, miaka 13. Kwa maana hiyo mshiriki kutoka Uganda yeye ndio atakayekuwa mwenye umri mdogo zaidi.
Ni mdogo, kwa hiyo hawapishani sana na huyo.
Sawa sawa, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, yupo mshiriki mwingine ambaye ni mdogo zaidi ya huyu ambaye tumebahatika kuweza kumuona, lakini pia kumsikia akisoma japo kwa mukhtasari. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tutakuwa nayo kesho, lakini kama nilivyosema, kipindi hiki ni Jifunze Qur'an Tukufu. Kwa hiyo hatutaki kutoka sana katika mfumo wa kipindi husika. Kwa hiyo tutatoa fursa pia kwa watazamaji kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu kama kuna swali lolote ambalo wangependa kufahamu kuhusiana na tuzo hizi za kimataifa za Qur'an tukufu, ama kama kuna lolote, ushauri, pongezi, basi wasaa huu ndio unafaa au ndio wasaa tunaotoa kwako mtazamaji ambaye unafuatilia. Nambari za simu tayari ziko katika runinga yako, karibu sana uweze kushiriki nasi. Una chochote kile, basi piga simu tuweze kuzungumza. Kwa nambari za simu hizo hizo unaweza kupiga kwa kutumia mtandao wa WhatsApp. Tunafahamu wapo ambao mnatufuatilia kutoka nje ya taifa la Tanzania, na tayari kwenye line ya simu tunaye mtazamaji. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Amina kutoka Iringa, Tanzania.
Amina kutoka Iringa, Tanzania. Karibu sana Amina kutoka Iringa, Tanzania. Una lipi la kuuliza au kutueleza? Karibu.
Mie nawapongeza sana wote walioshiriki katika tuzo hiyo ya kimataifa.
Ndio, ndio.
Naombea kwa Allah awarahisishie wote inshallah.
Inshallah. Sawa. Dada Amina, wewe uko Iringa, kwa hiyo kwa kuwa uko
Malizana na tuna mtazamaji mwingine.
Iringa, mimi nikusihi asubuhi kuanzia saa 1 ujiunge na kituo chako bora cha televisheni Africa TV2 ili uweze kufuatilia mashindano haya mubashara.
Inshallah tukijaliwa tutaangalia.
Aya, inshallah, inshallah. Naam. Tunaye mtazamaji mwingine kwenye laini ya simu kutoka WhatsApp. Mtazamaji, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Salimu kutoka Burundi.
Salim kutoka Burundi. Karibu bwana Salim kutoka Burundi. Una swali lolote au una jambo lolote la kutueleza kuhusiana na hizi tuzo za kimataifa za Qur'an tukufu?
Nilikuwa nauliza hivi,
Ndiyo Salim.
hakuna mshiriki kutoka Burundi hapo?
Haya, jibu la swali lako ulouliza utalipata Salim. Endelea kufuatilia kipindi. Shukran sana kwa kushiriki. Tutapokea simu tatu za mwisho na ya kwanza ni hii hapa kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mustafa Swaleh Mnyeke kutoka Kondoa.
Mustafa kutoka Kondoa. Karibu sana Mustafa, una swali au una lolote unataka kulizungumza?
Mimi natoa shukurani kwa kufuatilia nilikuwa naisoma hawa wageni zetu.
Ndiyo, ndio. Ndiyo, ndio.
Nimepata faraja sana na naombea Mwenyezi Mungu kwenye hicho kipindi
Ndiyo.
afya njema.
Sawa Mustafa, tunashukuru sana pia kwa kuweza kutupa pongezi hizo, tunashukuru sana. Naam, tunaendelea, tumebakisha simu mbili za mwisho. Simu mbili za mwisho mtazamaji, natoa fursa kwako, na simu ya kwanza hii hapa.
Jibu mtazamaji tafadhali.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Rayani Muhammad kutoka Zanzibar.
Akitaka kusoma kataa.
Rayyan kutoka Zanzibar. Haya Rayani, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na tuzo hizi za kimataifa za Qur'an?
Kwanza nawapa shukurani wote walikuwepo hapo.
Ndiyo.
Mungu awajalie wawe na moyo wa subra.
Amin. Ndiyo, una jingine Rayyan?
Mungu awajalie wawe na moyo wa subra, kisha ajalie waingie peponi na sisi sote kwa pamoja,
Amin. Amin, amin. Haya, shukran sana Rayyan kwa dua nzuri hiyo.
pamoja na mwalimu wetu Mwalimu Ali Asa.
Mwalimu wenu Aliasaa. Haya, amin. Na amesikia dua yako, amekusikia vizuri Rayyan.
Mteja uliyempigia amekusubiria.
Na mtazamaji wa Africa TV, tumebakiwa na simu moja ya mwisho kwa sababu ya muda, na simu yenyewe ndio hii hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaikum. Mtazamaji amepotea kwenye line hiyo. Kwa hiyo tutabakisha simu moja, tunapokea simu moja ya mwisho. Changamkia fursa, ndio simu moja ya mwisho, alafu tutafunga kwa sababu ya muda, ili pia tuweze kuwaruhusu washiriki wetu waende kuendelea na maandalizi mengine. Tunafahamu jambo lenyewe panapo majaliwa ya Allah ni kesho saa 1 asubuhi, mahali ni Diamond Jubilee, 1 mpaka saa 7 Diamond Jubilee. Kwa hiyo napewa ishara kuwa muda umekimbia, kwa hiyo simu hiyo ya Rayyan ndio itakuwa simu yetu ya mwisho. Labda mwisho kabisa kwa kumaliza kipindi haya, naambiwa amerejea, yupo Okay, tunarejea kwako Sheikh Ali Asa. Kuna mambo mawili. Kwanza nataka utueleze, uzungumze na watazamaji. Nafahamu tunakwenda kufunga na kuhitimisha kipindi chetu. Unawaeleza nini watazamaji kuhusiana na kesho? Lakini kabla ya hilo ni kutaka utolee majibu. Kuna swali ambalo liliulizwa hapa na mtazamaji wetu kutoka Burundi ambaye alipiga simu akauliza kuhusiana kuwa hakuna mshiriki kutoka taifa la Burundi.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Jibu la mwakilishi kutoka Burundi, kama nilivyoeleza mchakato ulipoanzia kutoka nchi ama mataifa 31 mpaka hapa tulipofika, kwamba kulikuwa na hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu mpaka tunafikia hapa, na hawa wengine wote walishiriki kwa njia ya mtandao kutokana na hali ambazo ziko duniani.
Ndio. Na
Hivyo naamini mwakilishi wa Burundi aliishia katika hizi hatua za mwanzoni
aliishia katika hatua za mwanzo za mchujo.
za mchujo.
Sasa basi nikupe fursa hii pia Sheikh Ali uweze kuzungumza na maelfu ama mamilioni ya watazamaji ambao wanafuatilia kipindi hiki kwa kutumia kamera ile pale. Zungumza nao, ueleze chochote kuhusiana na siku ya kesho ambayo ndio itakuwa kilele cha tuzo hizi za kimataifa za Qur'an tukufu.
Nachoweza kumwambia mtazamaji wetu mpendwa ni kwamba kesho ni siku ya aina yake, ni siku ya kipekee. Qur'ani ambayo inasomwa ulimwengu mzima, wawakilishi watakuwepo katika ukumbi wa Diamond. Hivyo si kitu cha kukosa, ni kitu ambacho unatakiwa ukusudie hasa kuweza kwenda katika majlis na vikazi kama hivi kuweza kupata rehma na baraka mbalimbali. Lakini pia wale ambao hawatakuwa na fursa kwa sababu moja ama nyingine, basi channel yetu pendwa Africa TV2 iko hewani, imejisabilia kwa siku ya kesho kuweza kukuletea kile ambacho ulikuwa ukikose. Lakini pia niwaambie wale wenzangu wapenzi wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kesho Jifunze Qur'ani Tukufu inahamia Diamond kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Hivyo kilio chetu cha kwamba muda wa Jifunze Qur'ani ni mdogo, kesho tuna masaa 7 mpaka 8. Usitutafute saa 9, anza kututafuta saa 1 asubuhi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Asa, lakini geuke pia kwako Sheikh Said Matembe, nikupe fursa hii ukiwa kama miongoni au mmoja pia katika wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizi za kimataifa, uweze kuzungumza na mamilioni ya watazamaji wanaofuatilia kuhusiana na tukio lenyewe la siku ya kesho ya tuzo za kimataifa za Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi niseme kwamba kwa tukio la kesho litakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo nikusihi ewe ndugu yangu usikose siku ya kesho kuja katika tukio kubwa kama hilo. Kwa hiyo tujitahidini sana, tutakuja kuona mambo mengi, lakini pia tuna wasomaji wa tajwid. Tumezoea kwamba hii ya tahfidhi, lakini pia kesho kutakuwepo na wasomaji wale ambao tunaita wasomaji wa tajwidi. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vingi, lakini pia kutakuwa na tuzo mbalimbali kwa wale watumishi na watu ambao waliotoa michango mikubwa katika kuhakikisha kwamba Qur'ani inaenda mbele. Kwa hiyo nakwambia kwamba usikose kwa kesho katika hali yoyote, fika katika ukumbi wa Diamond Jubilee ili uweze kuona namna gani watu wanavyoienzi Qur'ani, uweze kuona namna gani watu wanavyoisoma Qur'ani kiufundi, na uhodari wa hali ya juu kabisa. Baada ya kusema hayo niseme kwamba wal afwa minkum, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada, kama ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwa mashekhe wetu Sheikh Ali Asa, lakini pia Sheikh Said Matembe. Walichozungumza chote ni kutusisitiza na kututaka tuweze kuhudhuria katika tuzo hizi za kimataifa za Qur'an. Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya karibu, pwani na viunga vya karibu mwa jiji la Dar es Salaam, basi hii ni fursa adhim, kwa sababu sisi tuko karibu zaidi na eneo ambalo tukio hili litakwenda kufanyika, ni ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa hiyo tufanye hima tuweze kuhudhuria. Sheikh Ali amesema vikao vya kheri kama hivi katika mwezi huu ni kikao cha Qur'an, tuko katika mwezi wenyewe wa Qur'an, basi tufanye hima kwa kuhakikisha tunahudhuria. Lakini kwa yoyote ambaye uko mahali popote pale duniani, basi Africa TV tutachukua jukumu la kukutoa ulipo na kukusogeza katika ukumbi wa Diamond Jubilee kupitia katika kituo hiki pendwa na bora cha televisheni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Basi hakikisha unafungulia runinga yako na kuweka katika Africa TV2 ili uweze kufuatilia kipindi hiko mubashara mwanzo kabisa mpaka mwisho. Kuna mambo mengi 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 kama walivyotangulia kuyaelezea wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizo za kimataifa za Qur'an ambazo zinaandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Uthman Ali Kaporo. Baada ya kusema hayo, niseme hatuna la ziada. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye ulitenga muda wako na kuanza kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa sasa ambapo tunafikia tamati. Lakini pia shukrani za dhati kwa washiriki wote ambao wameweza kujumuika nasi na kuweza kushiriki hapa, washiriki takriban 8 kutoka katika mataifa 8 ulimwenguni. Hawa ni sehemu tu, wapo washiriki wengine ambao hatukuweza kubahatika kujumuika nao. Kesho wataweza kuwepo insha Allah katika ukumbi wa Diamond. Shukrani za dhati pia kwa timu nzima ya Africa TV ambayo imefanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unafuatilia. Kwa niaba yao mimi naitwa Rajab Msami, nikutakie utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.